Judiciary.
Wakenya wengi wanapofika nchini Marekani mara nyingi hushindwa kujua cha kufanya ili kufanikisha ndoto zao. Wengi huishia kupoteza matumaini na kukosa kuwafikia malengo yao maishani. Kwa Mkenya Charles Gathiru, safari yake ni tofauti. Licha ya kuanzia kiwango cha chini, leo ni mwingi wa furaha kwani amefanikisha ndoto zake. Jeff Mogire na mengi kutoka Marekani.
Maisha nchini Marekani ni aina yake, kila siku na changamoto zake. Hapa kila binadamu yupo mbioni kujipigania. Alipowasili nchini Marekani miaka 12 iliyopita, Charles Gathiru hakujua kwamba angemiliki biashara, hususan shule ya kuwafunza watu kuendesha magari. Ilikuwa ni sadfa.
All nilivutwa kazi. So I was like jobless, and that time me and my wife, we were expecting our firstborn child, and now nimevutwa kazi, I have no work. So it was very hard for me and my wife to survive. Then my wife went to get her hair done by one of the West African ladies. And then that lady had a need because the husband had just died. So she was looking for somebody who can help her to drive. Then my wife akamwambia, my husband is a very good driver, school instructor. And you know what? I had never teach anyone how to drive. But my wife told, just he will teach you. True to my wife's word, I taught the lady. I shown her how to drive. I could pick her from her apartment. And we started, and she became a very, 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 very good driver. So I started slowly by slowly. Now by that time, I could go to people's apartment, to people's houses, to people's workplace, pick them from their workplace, and then drive with them, teach them how to drive. And I used to operate, in other words, we could call it a briefcase office.
Baada ya kujisajili, alianzisha shule kwa jina Blessed Driving School iliyoko mjini Federal Way, kaskazini mwa jimbo la Washington. Alikuwa Mkenya wa kwanza kumiliki shule kama hii eneo hili.
We follow the Department of Licensing, the DOL guidelines that are set for whoever gonna get the driver's license, because we understand how risky it is.
Shule hii imekuwa yenye mafao makubwa kwa Wakenya na raia wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali. Lorraine ni raia wa Filipino na yupo Marekani.
So I check online with the most good and awesome rates reviews here in our area in Federal Way, and I saw Blessed Driving School. So I don't hesitate to inquire and then apply for their services. And my instructor is Sir Charles, and he's an awesome guy.
Bring my daughter to do the skill test. The owner asked, where you get the classes? And she said, oh no, my mom, she teach me. And she said, really? And she said, yes. And then the owner say, your mom, it is not interested to work with me on my place. And she say, you can ask her, it is her. And she asked me, and I'm saying, why not?
Obadia Murugu amehamia Washington kutoka Pennsylvania hivi majuzi. Amefika hapa kutafuta usaidizi.
Nimekuja hapa ku change ID. Nataka ku change driver's license alafu juu ikuwe ya Washington juu tumekuja kuishi huku.
Kia steering. Haya, rĩu kinya maguta rĩu kinya maguta. Teng'era, teng'era.
Katika shule hii walimu wa kila lugha wapo kwa mafao ya wanafunzi wasio na uwezo wa kuzungumza Kiingereza.
From East Africa, they keep left. Here we keep right. So to change that mindset of that person, to change the mindset that he should be driving on the right. Wow, it takes a good well time.
Miaka mitatu baadaye amefanikiwa kufungua tawi mtaani Lacey kusini mwa jimbo la Washington.
Last year, November, we opened driving school Lacey location, and by the grace of God, we might be opening another location maybe by the end of this year. So that's how Blessed Driving School was born.
Kazi ya kuwafunza watu kuwa madereva wa kutegemewa si kazi lele mama.
There is no shortcut. It's not like other places you can just give out money or hand out, you give it to somebody and bring you a driver, a DL at home, and you have never been behind the steering. Here you have to be very, very much careful, and it will depend on the student.
Safari ya Charles Gathiru ni thibitisho kwamba penye nia pana njia. Jeff Mogere, KTN, mjini Federal Way, kaskazini mwa jimbo la Washington.
Naam, kutoka Washington.